Familia mbili zilizowapoteza watoto wao wanne waliozama kwenye vidimbwi wiki 3 zilizopita huko eneo la Soi katika kaunti ya Uasin Gishu sasa zinadai haki. Aidha, familia hizo zinataka hatua za kisheria kuchukuliwa dhidi ya wanakandarasi wanaohusika na mradi huo, wakisema hakuna aliyekamatwa wala kuandikisha taarifa na polisi hadi kufikia sasa. John Wanyama ana taarifa hiyo kwa kina.
Wiki 3 baada ya vijana hao kuangamia kwenye vidimbwi hivi, mwanakandarasi sasa amechukua jukumu ya kuweka ua na walinzi hapa ili kuzuia maafa mengine. Mtu na kakake walizama hapa na mita chache kutoka hapa ndugu wawili pia wakafa maji katika hali hiyo hiyo.
Tangu hii kisa itokee, huyu contractor amejaribu kufanya yale angefanya mapema. Ameleta askari ya kuchunga na amefunga sengenge tu ile ya kuzuia ng'ombe, hajafunga ile ya kuzuia watoto. Hii ni sengenge ya ng'ombe, hata ukiona miti yenye ameweka ni nyembamba.
Wenye walisababisha mkasa huo hatujawaona.
Kwani mtoto ya nani atakuwa 50,000? Hii haiwezekani. Itabidi tusimame naye kwa mahakama mzuri, ani eleze 50,000 ya nini? Kama hiyo, kama ni fidia alikuwa analeta huyo jamaa.
Mzee Samson Cherono anashangaa kufikia sasa hakuna hatua iliyochukuliwa dhidi ya mwanakandarasi huyo. Samson akitamaushwa zaidi na fidia ya shilingi 50,000 kwa vifo vya wanawe.
Contractor anafanya kazi kivyake. Ako na madharau kubwa sana. Mbona yeye hajakamatwa tangu hii kitendo ifanyike hapa na kule juu? Watoto wetu wamefariki. Na yeye tu anazunguka hapa kwa hii barabara. Serikali iko, yeye angekuwa ndani. Tukiongea namna hii. Hana haja na sisi.
Nilikuwa nataka wawe tu binadamu, wajue kwamba licha ya wale watoto wawili wameanguka ndani, pia kuna uwezekano ya wengine hata kuingia hata kama si wangu. Sasa kwangu nilikuwa naomba tu wakuje wafanye ile agreement walikuwa wameweka baada ya kutumia shimo na waisipe.
Na nina hofu kubwa kuwa watu wengi wanaweza zama hapa, kwa kuwa inaeleweka pia kuna wale walevi ambao hawawezi kuona, hawawezi kutazamwa wakati wa usiku. So tunaomba serikali waweze kutusaidia wafunike hiki kidimbwi, kwa sababu tukiendelea kukua hivi ng'ombe zetu ama pia wanyama wetu ama pia watoto wetu wanaweza kuangukia hapa.
Sasa jamii hizi mbili zinataka serikali na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu kuingilia kati ili wapate haki ya watoto wao waliokufa maji. John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.